Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Katika matumizi ya barabara, kila siku tunapishana na bidhaa hatarishi zikisafirishwa, iwe bidhaa zinazoweza kusababisha milipuko mikubwa kama vile mafuta aina petroli au kemikali zinazoweza kuyeyusha mpaka mifupa ya binadamu. Lakini hivi vyote vinaweza kuwa na madhara madogo ukilinganisha na mabomu ya nyuklia, ugunduzi hatari kuwahi kufanyika juu ya uso wa dunia. Haya ni mabomu yanayoweza kuteketeza mji mzima, hivyo usafirishaji wake lazima uwe wa kipekee sana. Hivyo leo katika video hii nimekuandalia taarifa kamili za namna mabomu ya nyuklia yanavyosafirishwa kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali fanya hivyo, kwani kuna mambo mengi sana utajifunza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kila mmoja anafahamu kuwa mabomu ya nyuklia ni silaha hatari sana ambazo hutunzwa katika maeneo ya mbali yenye ulinzi wa hali ya juu. Katika maeneo haya yaliyojitenga maelfu ya kilomita kutoka makazi ya shughuli za raia wa kawaida, huwa na ulinzi katika lea mbalimbali. Watu wasio na vibali hawaruhusiwi hata kukaribia kilomita kadhaa kutoka vituo vya nyuklia vilipo, kwani kosa dogo tu la kiusalama huweza kusababisha madhara makubwa ambayo inaweza kuchukua miaka mingi kuyasawazisha. Licha ya kuwa katika vituo hivi huwa na kila kitu kinachohitajika kuyatunza mabomu haya, wakati mwingine kuna kuwa na ulazima wa kuyasafirisha kutoka kituo kimoja cha nyuklia mpaka kingine. Na hii ni moja ya misheni ya hatari sana ambayo hufanyika kwa umakini mkubwa mikononi mwa makomando waliobobea katika kusafirisha vitu nyeti vya serikali. Na ili kuonyesha umuhimu wa misheni za namna hii, serikali ya nchi kama Marekani wametengeneza vitengo maalum kwa ajili ya kusafirisha matirio ya nyuklia. Yawezekana nyuklia kusafirishwa kwa njia mbalimbali, iwe njia ya anga au maji, lakini leo tutaangalia namna wanavyosafirisha kwa kutumia barabara za kawaida ambazo sisi pia tunazitumia kila siku. Napenda uelewe kuwa mifano halisi itachukuliwa kwa nchi kama Marekani, kwani mpaka hivi sasa ni nchi chache sana zina uwezo wa kumiliki silaha za nyuklia. Namna misheni hii inavyofanyika inategemea sana vigezo mbalimbali. Kwa mfano, umbali wa kutoka kituo kimoja cha nyuklia mpaka kingine, aina ya matirio zinazobebwa na uhatari wa maeneo mzigo unapopitishwa. Haya yote yataamua ni kwa namna gani mzigo huo usafirishwe. Lakini kwa kawaida, gari maalum iliyobeba matirio ya nyuklia inatakiwa kusindikizwa katika msafara wa gari zisizopungua 7, ambapo 5 huwa na mzigo, lakini 2 hutangulia kilomita kadhaa mbele ili kusafisha njia na kuangalia kama kuna hatari yoyote. Sehemu kubwa ya gari hizi huwa ni kutoka katika kitengo maalum cha kusindikiza mzigo, lakini pia gari hizi huwa na sifa za kipekee. Kwanza, hazipitishi risasi, lakini pia ndani yake lazima kuna makomando maalum ambao wana silaha nzito. Licha ya kuwa wana uzoefu wa kupambana kwa namna yoyote ile, gari hizi zinawapa ruhusa ya kufanya mashambulizi wakiwa ndani huko huko, kwani gari hizi zinazotambulika kama Bearcats zina matundu yanayoruhusu bunduki kupenya na kufanya mashambulizi kwa maadui walio nje. Ikitokea mzigo unatakiwa upite katika barabara ambazo zina magari mengine, ni lazima mbele ya msafara na nyuma kuwe na magari ya polisi wa kawaida ambayo yanafanya escort ya msafara huo. Wakati wa safari, gari zote huwa na mawasiliano, na mawasiliano haya yapo katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni mawasiliano baina ya gari zinazotembea pamoja, yaani gari iliyobeba mzigo, gari 5 za makomando maalum, lakini pia gari 2 za polisi, ambapo moja inakuwa mbele na moja nyuma. Gari hizi huwekewa mfumo maalum wa mawasiliano ambao unawawezesha kuongea hata katika maeneo yasiyo na mtandao wa kawaida. Mawasiliano katika ngazi ya pili huwa ni baina ya gari hizi na gari 2 za mbele ambazo zimetangulia kukagua mazingira, na pia gari hizi hutangulia ili kutoruhusu gari zote kushambuliwa kwa pamoja. Hivyo hata kama gari zilizo karibu na mzigo zitashambuliwa, basi gari 2 za mbele zitafanya mawasiliano ya kuomba msaada. Mawasiliano katika ngazi ya tatu huwa ni kati ya gari hizi na kitengo cha usafirishaji na dharura kinachoitwa Transportation and Emergency Control Center.
Katika kituo hiki, kazi yao ni kutrack na kujua kinachoendelea kwenye kila chombo cha usafiri kinachosafirisha matirio hatarishi na kuhakikisha wanatafuta msaada wa polisi walio karibu endapo kuna uvamizi utatokea. Lakini kwa kuwa misheni hii ni muhimu sana kwa usalama wa taifa, maadui wanaweza kujifanya polisi na kuingilia usafirishaji wa matirio ya nyuklia. Hivyo kituo hichi huandaa maneno fulani ambayo hutumwa kwa makomando wanaosafirisha mzigo na neno jingine hutumwa kwa polisi wa kawaida. Hivyo ikitokea wamekutana, ni lazima maneno hayo yatamkwe ili wajue kuwa wapo pamoja. Okay, nimekueleza kuhusu msafara. Sasa tuongelee gari yenyewe inayolindwa, yani gari iliyobeba mzigo wa nyuklia. Siwezi kukuambia hii ni gari ya kutoka kampuni gani, lakini ni gari iliyochongwa kila kona na kila nati na kila waya maalum kwa ajili ya kusafirisha mzigo wa namna hii. Ni gari nzito na yenye nguvu sana. Kontena ambayo ndio imebeba matirio yenyewe imetengenezwa kitaalam sana. Imepita mikononi mwa wahunzi na mainjinia ambao wameichonga kwa vyuma vizito sana ambavyo hakuna bomu wala msumeno wala mashine inaweza kukata, na wala hakuna ajali inayoweza kuharibu kontena hilo kiasi cha kuvujisha kilichomo ndani. Lakini pia kontena hii imepita mikononi mwa wanasayansi ambao wamepima uwezo wake wa kutovujisha mionzi ya nyuklia. Hivyo kila kilichomo ndani ya kontena hiyo kipo salama. Kutokana na namna ilivyotengenezwa, gari hii ni nzito sana, lakini hata uzito huo wameutumia kama sehemu ya ulinzi, kwani jambo lolote likitokea na gari hiyo ikasimama, ni ngumu kwa mashine yoyote kuivunja. Haijaishia hapo. Wataalamu wanaelewa kuwa lolote linaweza kutokea wakati wowote. Hivyo endapo kutatokea hali hatarishi sana, gari hiyo imefungwa milipuko fulani kwa chini ambayo huharibu kabisa tairi za gari hiyo. Hivyo hata kama adui watataka kulibeba kontena hilo, itakuwa ngumu sana kwao kuliburuza, kwani halitakuwa na tairi za kuwasaidia. Wanapotengeneza mashine ya namna hii, hawawezi kumwomba Mungu kuwa maadui wasiingie ndani. Lazima kuwe na mpango wa kiusalama wa nini kifanyike endapo kontena itafunguliwa. Hivyo hapa tunaingia ndani. Kontena hii imetengenezwa katika namna ambayo ikifunguliwa kinguvu na mtu ambaye hajafata taratibu zilizowekwa, basi humwaga povu fulani mle ndani ambalo baada ya sekunde kadhaa huganda na kufanya miguu ya maadui kunasa kama panya kwenye gundi. Haishi hapo. Kuna mfumo wa umeme umewekwa maalum kwa kuwapiga shoti watu watakaokuwa wamenaswa, na hii ni endapo wataweza kuhepa mtego wa kunasa miguu. Wakati safari ikiendelea, jeshi haliwezi kuacha anga, hivyo mara zote lazima kunakuwa na ndege mbili za kivita ambazo zinakagua usalama wa anga. Misheni hii ya kusafirisha nyuklia haitakiwi kuwa na makosa, kwani kosa dogo tu linaweza kusababisha madhara ambayo yanaweza kuathiri maelfu ya watu. Na hii ndiyo sababu Marekani tangu waanze kusafirisha nyuklia hawajawahi kufeli hata siku moja. Asante kwa kutazama video hii, na imani umeongeza jambo kichwani. Ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi, tafadhali subscribe channel hii, lakini pia usiache kuandika maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.